Yes, hii ni Foxe TV. Kwa mara nyingine tena tunaletea burudani ambazo mtakuwa mmetulia na mnaenjoy sana. Hii ni moja ya interview au ni show ya kibabe sana kutoka Foxe TV. Tumeamua kuwaletea na kuwasogezea. Ni kipindi ambacho kitakuwa ni burudani tosha sana kwa watu ambao mnafuatilia. Cha msingi ni kusubscribe hapo chini. Let's go na twende tuone kitu gani ambacho tumekiandaa na kitu gani ambacho mtaenjoy. Hii ni Foxe TV au vipi? Leo tupo na Lea Kashozi. Na Lea Kashozi amefahamika kwa majina kama JimamaLaHarmonize. Ni mtu fulani hivi, ana mashepu yake yani. Nyuma body body. Sasa leo nataka nimpande. Nataka nimpande Lea Kashozi, JimamaLaHarmonize. Sijui ataweza nikakaa pale kwenye body lake. Let's go cameraman. Okay, leo tupo na, kama nilivyowaambia, tupo na Lea Kashozi. Lea Kashozi anafahamika kama JimamaLaHarmonize na tulifanya naye interview mbalimbali hapo chini, ukiziangalia utakuwa umefuatilia na umeenjoy zaidi. Na tumeona leo tufanye kitu kidogo cha kitofauti, na hii ni mwendelezo, na tutafanya tu kwa Lea, tutafanya kwa wasanii mbalimbali ambao nyie mnawapenda na mnafuatilia, au vipi? Hii ni Foxe TV. Cha msingi ni kusubscribe na kucomment ili uenjoy zaidi na video ambazo tutaendelea kuwaletea. Lea, mambo vipi sister?
Mambo poa tu, uko fresh.
Niko fresh kabisa.
Karibu.
Asante sana. JimamaLaHarmonize mpaka Lea Kashozi mpaka JimamaLaHarmonize ukafahamika hivyo. Wewe kwa upande wako umelichukuliaje hili swala?
Mimi nimefurahi. Yaani kutoka Lea Kashozi mpaka kuwa JimamaLaHarmonize ni burudani tu. Wala sina wasiwasi kwa hilo. Nalipenda jina langu kwa sababu jina linaendana na mimi nilivyo. Linaendana.
Okay, leo tuko bichi. Na hii bichi sijajua inaitwaje. Na unaonaje mazingira ya hapa bichi?
Mazingira ni mazuri. Ni mazuri sana kama unavyoona hapo, watu wengine wanavua samaki, wengine wanaogelea. Kwa hiyo tuna enjoy kwa kweli, tumeenjoy. Nimeenjoy sana eneo hili. Tupo.
Okay, Lea Kashozi au JimamaLaHarmonize, umesema jina linakufaa kabisa kwa JimamaLaHarmonize na sio mbaya, watu wengi sana wana enjoy sana, wana fly kitu ambacho unakifanya. Lea Kashozi tumekufahamu kama JimamaLaHarmonize sasa hivi na jina lako limekuwa kubwa sana mpaka sasa hivi. Umekuwa umeonyesha kipaji ambacho ni cha kitofauti kidogo. Sasa hivi unaona tunaona kwenye maigizo mbalimbali ambayo unayafanya. Hii kwako umechukuliaje?
Kiukweli hata kabla ya hilo jina mimi nilikuwa ni muigizaji. Ni muigizaji na ni kazi ambayo mimi naipenda. Napenda sana uigizaji. Kwa hiyo hilo jina limekuja baada ya mimi kumuhitaji Harmonize. Kwa hiyo sina wasiwasi na ninalipenda kiukweli na napenda kazi yangu. Naipenda sana.
Okay, lakini mtandaoni watu wanazungumza vitu vingi sana hususan katika shape yako na muonekano wako. Watu wengi wanasema JimamaLaHarmonize mwili umezidi uzito mpaka unashindwa kutembea. Kwa upande wako hili swala la kuzidi uzito, yani shape umezidi uzito mpaka unashindwa kutembea, hili swala lipoje?
Oh, kwanza unajua Mungu ana makusudi yake kwa kweli. Kwanza hakuna mtu anayezidiwa na mwili wake. Hata uwe kibonge kiasi gani, mwili wako ni mwili wako. Mimi wala wasione kwamba nimeshindwa kutembea, sijui nini, labda nashindwa kutembea, ni matatizo tu ya duniani hapa, wala sio kwamba mimi nashindwa kutembea. Mimi ni hamna mtu mwepesi kama mimi. Yaani jamani, mimi ni mwepesi vibaya mno. Kwa hiyo wasiseme hakuna tembo mwenyewe alemewi na mkonga wake jamani. Sembuse mimi kwa uzito gani ndio nao? Mimi mbona ni mwembamba sana? Mimi mwembamba sana. Yaani mwembamba, wapo watu vibonge nyie. Kuna vibonge wengi sana.
Ila wewe sema tu umegawanyika fulani.
Sasa kugawanyika si hapo unaongelea tena kiwiliwili kingine kiko huku kingine huko. Mimi ni the way Mungu alivyonibariki. Mungu kanibariki kitofauti kiukweli.
Ndio.
Na najipenda kushinda kitu chochote. Yaani najipenda na sina mpango wa kupungua, labda niongezeke tu. Yaani labda niongezeke hapo nitafurahi sana.
Ndio Lea. Okay, lakini tumepita wakati mpaka tunafika hapa mahali hapa. Watu wengi sana wanakuangalia, wanakutazama. Hii yote mpaka watu wanakutazama tazama, yani wanakuangalia. Kwako wewe uchukulii vibaya, labda uoni ni mtazamo mbaya sana?
Hapana. Kwanza kwa mwanzoni unajua ilikuwa inanipa shida sana. Yaani mwanzoni nilikuwa siwezi hata kutembea. Nilikuwa nikiona mtu akinishangaa hivi, yani nasema Sasa naangalia na maana mimi ni mtu wa tofauti jamani. Lakini baadaye nilipokuja kuzoea, nikaona ananitizama basi nami namwangalia tu, tutizamane. Kwa hiyo wala hainipi shida. Kwanza nikipita sehemu mtu asipogeuka, yani lazima nijiulize mara mbili mbili. Kwani ina maana nimekuaje? Nimefanyaje? Vitu kama hivyo eh. Unajua kila mtu anapenda atizamwe. Hakuna mtu, sidhani kama utapenda mtu mwanamke upite sehemu mtu asigeuke kukitizama. Nafikiri unaweza ukajisikia vibaya.
Lakini kuna wanawake ambao wanapita sehemu na watazami kabisa. Hii ipoje kwa mwanamke ambaye labda anapita sehemu watu hawamwangalii?
Hapana, sidhani kama ipo. Sidhani, lakini inawezekana. Sina maana kwamba mtu asigeuke, hamna. Hamna, unajua kila mtu na mvuto wake. Kila mtu na anavyomtizama mtu. Na kila mtu akipita mwanamke, hakuna mtu ambaye hawezi kugeuka. Mwanaume kama mwanaume hamna. Sasa mimi namshukuru Mungu, awe mwanamke atageuka, awe mwanaume lazima ageuke.
Yaani hadi wanawake wenzako.
Yaani hadi wanawake kwa kweli. Utasikia mwingine, yani mimi unene wa vile wala siutaki. Sasa unene wa vile hutaki, hujapewa. Sasa hutaki, umepewa wewe? Ingelikuwa kama Mungu wakati anagawa anauliza, sidhani kama kuna mtu ambaye angetaka wembamba.
Yeah.
Watu wote wangetaka wawe kidogo watu fulani wa mvuto hivi.
Okay, Leah Shows au JimamaLaHarmonize. Watu wengi sana ndio, yani hata mimi mwenyewe natamani kunenepa, ni mwembamba fulani. Watu wanasema kimbaumbao. Kuna video moja hivi nilifanyaga, nilikuwa napatanisha watu, walikuwa wanagombana. Naona watu wamenitukana sana, wanasema mtangazaji mwenyewe kembamba, kimbaumbau. Unaweza kusuluhisha hilo kazi. Kwa hiyo unene pia una faida yake pia.
Unajua yani, hapana, unajua Mwenyezi Mungu ana makusudi kila mtu kumpa umbile lake. Ndio maana mwingine utakuta amejaa juu, mwingine utakuta mwembamba. Yaani tena wewe mbona ni mnene una mwili? Kuna watu wembamba wewe. Yaani mpaka unaweza kusema huyu sasa pale akidondoka keke sana anavunjika. Kumbe hamna. Kwa hiyo Mungu yeye ana makusudi kwamba kila mtu na watu wake. Na ndio maana kuna mwanaume anapenda wanawake wanene, kuna mwanaume anapenda wanawake wembamba. Kuna mwanaume, kwa hiyo na ndio maana Mungu akatengeneza kila mtu na mwili wake. Kila mtu. Sasa wote tungekuwa wanene, nani angemshangaa mwenzie?
Okay. Labda turudi hapa. Wewe ni wanaume gani ambao wanakupenda sana? Yaani wanaume wa design gani ambao Leah Kashozi anapendwa sana na hao wanaume?
Mimi kiukweli sina watu wanaonipenda mimi nafikiri ni wote. Awe mwembamba awe mnene, utakuta anavutiwa kuwa na mimi. Anatamani kwamba ningekuwa na yule, ningekuwa na yule. Hivyo. Kwa hiyo sijapata design kwamba ni watu gani wananipenda sana. Mimi naona ni wote. Utakuta lingine liko bonge eti linamtafuta bonge mwenzake. Sasa vitu kama hivyo unakuta unashangaa sasa kwamba huyu da. Hivyo yani. Kwa hiyo wote wamebarikiwa kwamba unaweza kukuta anavutiwa kutamani kuwa na mimi, awe mwembamba awe mnene awe wastani, hivyo yani.
Okay, labda wewe umesema kabisa kuna kibonge naye anatamani kuwa na kibonge mwenzake. Kwa hiyo wewe unapenda mwanaume mwembamba, ni mpaka hapo umetuambia hivyo. Unapenda mwanaume ambaye kidogo modo fulani.
Hapana. Sasa mfano nikiwa na wewe hapo, sio utasema natembea na mtoto wangu.
Jamani. Mimi tena, mimi mtu mzima.
Mimi sitaki mwanaume mwembamba bana.
Leo kwa unanitolea nje.
Sitaki kabisa. Yaani hata mtu hamna ise. Sasa mfano mimi nikadondoka hapa sasa hivi utaweza kuninyanyua?
Mimi mwenyewe natamani mwanamke ambaye ni mnene, yani kama wewe.
Utazimia.
Kwani mimi nashindwa kukubeba?
Huwezi wewe.
Kwani mwanaume mwembamba anashindwa kukubeba?
Wewe sema wewe ni mvivu. Yaani hapo labda unataka upate mwanamke mnene akusaidie kukubeba tu, hamna kitu kingine.
Haya bwana, Lea kanitolea nje kutokana labda anapenda mwanaume wa design fulani, mnene, mwanamke mnene ambaye anaweza akamnyanyua na kumbeba au vipi? Kwa hiyo ni miili fulani hivi ambayo inaendana fulani, vinaendana na aiboi katika mahusiano au vipi? La ya mtu kupendana ni mwe mnaendana, mna enjoy fulani hivi kwenye mapenzi au vipi? Watoto wanajua baba ajambi. Okay. Watu wengi sana wanaamini sana katika sanaa ya maigizo, kuna vitu ambavyo vinaendelea sana. Sawa, wewe upo sasa hivi umejikita kwenye maigizo, yani serious comedy ambazo unazifanya, zinafanya poa sana. Na mara nyingi serious comedy ambazo zinafanya fanya poa sana kibongo ni ile wadada ambao wanachukuliwa wenye shape zao. Kwa wewe kutokana na hiyo shape umepata fursa mbalimbali. Wewe unahisi ina faida kwa upande wako mkubwa sana hiyo shape ambayo ulikuwa nayo sasa hivi?
Namshukuru kiukweli, namshukuru Mungu. Shepu nilionayo, unajua Mungu anaweza kubariki kitu fulani na hicho kitu kikakupa riziki.
Ndio.
Ehe. Nafikiri mpaka kuingia kwenye mambo ya sanaa, kuanza kubangaiza huko kwa sababu ya jinsi nilivyo, ni njia mojawapo ya kunipa kipato. Njia mojawapo ya kunipa kipato, na ni kitu ambacho kwanza ni kitu ambacho nakipenda. Yaani hakuna kitu napenda kama umwili ndio nao. Yaani mtu akiniambia oh pungua, kwanza sijawahi hata kufikiria kwamba niwe modo, hamna. Sijawahi kufikiria. Kwa hiyo ni kitu ambacho inanipa faida sana. Mwili wangu najivunia jinsi nilivyo, kwa sababu kila mtu ambaye anayenitizama anavutiwa kwamba da yuko vizuri, yuko vizuri hivyo yani. Wengine utasikia ah, punguza tumbo bana. Sasa nipunguze tumbo, ni kila chakula kitaenda wapi jamani? Ah, waniache jamani. Ah.
Wewe kwa siku una ulaji wako upoje labda mpaka mtu unasema ukila chakula unakipeleka wapi na watu wanasema punguza tumbo. Kwa siku upangiliaji wako wa chakula.
Yaani mimi kwanza sina muda maalum wa kula. Sina muda maalum wa kula kabisa, yani anytime, yani muda wowote mimi kipita chips kuku nini, mshikaki umepita, asubuhi nimeamka labda na mayai na nini na chai hivyo yani. Kwanza mimi chai ninayokunywa hamna mtu anayeweza, hata mwenyewe huwezi kuinywa chai ninayokunywa. Mimi nakunywa lichupa lile lenye vikombe 6, napiga peke yangu. Kwa hiyo kwenye ulaji sina ratiba maalum. Mimi muda wowote mimi ni kutwanga tu.
Okay, Lea akasemaje hapa? Kitu kimoja kwamba mimi siwezi nikamnyanyua. Let's go to try it. Lazima tujaribu hichi kitu. Kweli siwezi nikamnyanyua. Lea, hebu kama njoo simame.
Utazimia wewe.
Tuonyeshe kitu hapa. Kweli? Hebu simama Lea. Simame. Simame.
Haya, tuone sasa haya.
Kweli?
Kazi kwako.
Jamani, hebu ngoja.
Utaweza?
Ngoja nijaribu.
Labda nikubebe tu wewe, utaweza? Anakufa jamani. Ndio nakwambia mimi sitaki wembamba.
Jamani, ngoja nifanye kitu kimoja.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Kwa cha msingi unachonishauri ni kwamba ili niweze kumnyanyua mtu kama wewe na niingie kwenye mahusiano ya mtu ambaye ni kibonge na mwenye shepu zake, nifanye kitu gani ili niweze kubalance weight?
Hizo hapana. Hizo ni nguvu. Najua kila mwanaume ana nguvu zake. Yani hizo ni nguvu, nguvu hazitafutwi. Yani nguvu haitafutwi. Nguvu ni ile ya kuzaliwa nayo. Ndio maana nakwambia unapenda wanawake wanene ili ubebwe. Unataka tukubebwa.
Ni kazi ambayo ilikuwa ni ngumu sana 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 sana. Uzito ambao nilikuwa nauona pale. Lea akajazia. Ana sijui nisemaje aise. Nadhani wenyewe mmeenjoy na mmeona kitu gani ambacho tumekifanya pale. Nilikuwa najaribu kumnyanyua, kumbeba, kupima uzito wa Lea, JimamaLaHarmonize. Kusema kweli uzito wake, asili yake najua mimi. Shuruba ya pale nilikuwa naipata ni mimi naijua, ni ngumu aisee. Lakini pia yeye kaweza kuninyanyua mimi. Kwa hiyo ina maana mimi naweza kudate na mwanamke ambaye amenizidi uwezo, amenizidi weight, amenizidi nguvu. Naweza nikadate naye kwa sababu la mapenzi bwana ni kuliziana, au sio? Hata wewe unaweza ukanipenda mimi. Hata kama mwembamba.
Sasa kunibeba uwezi, nitakupendaje tena? Lazima una nguvu ya kunibeba hata nikidondoka usiku ile unaninyanyua haraka haraka. Sasa mpaka uanze kuita jirani, njoo huku.
Sasa umedondoka ndani, si tuna nani? Tunaita ambulance.
Oh, haina shida. Labda ukila kila hapo kanenepa nenepa kidogo hapo sawa.
Aya. Okay. Tumeona vitu vingi sana lakini pia tupige story vitu ambavyo vinaendelea. Ulisema una watoto pia.
Mimi na mtoto mmoja. Na mtoto mmoja wa kiume. Ni kijana mkubwa sasa hivi.
Ni mkubwa sasa hivi, ana miaka 9 sasa hizi.
Na baba wa mtoto?
Baba mtoto ndio hivyo. Tunajua wanaume wa kibongo, wanaume wa Kiafrika tuseme. Wanaume wa Kiafrika asilimia nyingi anaweza kuzaa mtoto lakini akawa mhudumii kwa chochote. Kwa hiyo mama kama mama, siku hizi mama ndo anayepambana kwa ajili ya watoto wake. Na mimi ndo huyo katika wale wamama wanaopambana kwa ajili ya watoto wao, na mimi nimo. Baba hudumii chochote. Wala hata kwanza hata nafikiri anaweza akawa hata ukimuuliza mtoto wake yuko darasa la ngapi asijue.
Ha? Na yupo Dar es Salaam hii au ni yuko wapi?
Ah, yuko mkoani.
Yupo mkoani.
Mimi huku nilikuja tu kutafuta huku da.
Nikajua ni wanaume wale wale ambao wanataka kulelewa na wanajengea katika misingi hiyo. Nikajua ukampata tu mtoto huko ukasema bwana mimi nataka nikulee.
Mimi mwanaume hapana. Wanaume wanaotaka kulelewa nao si kazi kubwa sana. Mimi mwenyewe maisha yangu yenyewe magumu. Leo nje nilee tena mtoto wa mtu? Hapana. Huyo ni baba ambaye alikuwa na familia yake kabisa na ni mtu kabisa mwenye akili zake timamu tu, lakini ndio hivyo tu. Kwa sababu ya mambo ambayo tuseme ni secret ya moyo wangu. Siku mkihitaji mje hapa.
Labda utufunulie kitu gani ambacho kipo behind ya hicho kitu.
Hapana, ipo siku nitasema. Ipo siku nitasema ila sio leo.
Okay, Lea Kashozi ni mkazi wa Bukoba ulisema?
Yeah. Mimi ni mkazi wa Bukoba.
Na wanawake wa Bukoba wanasema wanajali sana.
Kiukweli sikufichi. Ukipata mwanamke wa Bukoba au mwanaume wa Bukoba, huwa wana mapenzi ya dhati kabisa. Yaani kwanza we acha kabisa, sikwambie mtu kushinda sehemu zote.
Kweli?
Mwanamke au mwanaume wa Bukoba, awe mwanamke au mwanaume, akikupenda anapenda kweli.
Kuliko wa Tanga, maana wengi sana wa Tanzania wanasema mwanamke ukimpata wa Kitanga ndo wanajua sana mapenzi.
Hakuna sio kujua mapenzi. Nia sio kujua mapenzi. Hivi wanafikiri mapenzi mchezo? Nia sio kujua mapenzi. Nia ni moyo. Je, umeridhia kuwa na yule mtu?
Ndio.
Kitu tunachojali ni mapenzi. Sisi mapenzi sawa hatujui, lakini tuna moyo wa kupenda mtu. Tukipenda tunapenda kweli kabisa.
Wow. Okay, umesema baba wa mtoto yupo mbali sana. Na watu wengi sana wanaamini JimamaLaHarmonize, na the way unavyojiita jimama wanahisi ni mtu fulani hivi mwenye mapesa yake ambaye mwanaume wote akikaa hapa lazima utamhudumia kwa kila kitu. Ndio wanachohisi hicho. Na comment nyingi huko watu wanasema hivyo.
Hicho wasahau kwangu. Yaani hicho kulea mtu. Kwanza sijai kufikiria. Mimi napenda, hakuna kitu kwanza napenda mwanaume anipe hela. Yaani napenda sana yani. Mimi napenda kupewa, sipendi mimi kumpa mtu. Labda nimpe mwanamke mwenzangu kwamba hiyo chukua, lakini eti kwamba mwanaume na date naye mimi ndo nimpe? Hamna.
Kwa nini lakini si mna nani mnasaidiana?
Hamna ise. Wewe kusaidiana. Wewe unampa, ilishamtokea rafiki yangu. Anampa boyfriend wake hela, kumbe mwanaume anaenda kutoa mahali nyumbani kwao. Acha kabisa.
Eh?
Hamna kitu kama hicho.
Kumbe inauma eh.
We, hamna ise, inauma sana.
Sasa wewe unafikiri wanaume haiwaumi kutoa hela, kutoa pesa?
Jukumu la mwanaume nafikiri ni kumtunza mpenzi wake au mke wake. Hilo ni jukumu. Yaani katika maisha ya kikawaida mwanaume ndo anatakiwa mhudumie mwanamke, ila sio mwanamke kumhudumia mwanaume. Hii tu kuja kuita oh maji mama sijui nini tunalea watoto au wanaume benteni. Hamna huo. Kwanza mtu anayetaka kuwa kibenteni ni uvivu wa kufanya kazi. Kwani usifanye kazi ukauza hata barafu, ukauza mayai nini ukapata riziki yako?
Wewe utampenda?
Kwani nisimpende?
Mwanaume anauza mayai na barafu.
Si makubaliano? Kama mfano umepata 5,000 ukaletea mimi 3,000 sina kula.
Kweli anaweza kahudumia bode hiyo hiyo shape. Unahisi anaweza kahudumia vizuri?
Hapo ndo atapambana sasa, atafute kazi kubwa.
Sasa ndio maana nimekuuliza, wewe unafikiri utampenda mwanaume wa design hiyo labda ambaye anafanya kazi ya kuuza labda ice cream, anauza labda karanga?
Sasa huyo si nitakuta alisha meki muda mrefu, ameuza mayai muda mrefu, amekusanya kusanya.
Bwana, utakiwa msaidiane, tusaidiane bwana.
Hamna wewe. We. Wanasema cha mwanamke ni cha mwanamke tu, cha mwanaume ndo cha wote.
Sasa kama kwa mfano hivyo wewe umeshasema kabisa ni kwamba kwa hiyo ina maana kabisa level zako ni mwanaume ambaye anaweza kukuhudumia kwa kila kitu, pia katika appearance ambayo wewe unayo.
Yeah. Mimi jinsi nilivyo sitakiwi kuwa na mwanaume mchovu mchovu. Umeona mwanaume mchovu mchovu lazima niwe na mwanaume ambaye anajiweza, Ambaye yuko vizuri, anaweza kunihudumia mimi. Unajua mwanamke kwanza ukimhudumia apati vishawishi eh? Lakini ukiwa umpe huduma atapata vishawishi, itakuwa na mambo mengi hivyo yani. Kwa hiyo mimi napenda kuhudumiwa kwa kweli. Yeah, napenda ise. Ya sana.
Wewe unafikiri Harmonize huyu ambao unamtaka wewe na unamlilia kila siku, Harmonize, wewe unafikiri ni mwanaume ambaye wa kutoa huduma au wa kupewa huduma?
Mimi kumpa siwezi eh. Mimi kumpa siwezi. Mimi nataka anipe. Hata kama kweli nampenda kwa dhati. Kwamba sipendi vitu vyake, lakini akinipa ikatae. Nachukua.
Lakini pia sasa nimekuuliza kitu kimoja. Wewe unahisi Harmonize ni mwanaume wa aina gani? Harmonize ni mwanaume ambaye labda ni wa kutoa, yaani ni kutoa mali zake kwa mwanamke, au ni mwanaume ambaye Harmonize anapewa nini? Mwanaume ambaye labda analelewa, anafanyaje? Yaani hivyo wewe jinsi ulivyomsoma.
Kwanza sidhani kama Harmonize anapenda kulelewa. Yule ni mwanaume ambaye anapambana bana. Yule analea mwanamke. Yule analea mwanamke hawezi kulelewa kwanza. Ni mwanaume ambaye anaonekana ni mwanaume ambaye ni mtoaji. Yaani mwanaume anaweza kumhudumia mwanamke, sio yeye ahudumiwe.
Okay, na hii mwendelezo wako au hii hisia zako kwa Harmonize, labda watu wengi sana wanajiuliza siku ukikutana na Harmonize, what happened? Kitu gani ambacho kitatokea JimamaLaHarmonize?
Kwa hapo kiukweli, mimi siwezi kuongelea sana kwa sababu siku ikifika ndio watu watajua kwamba nini kitatokea. Yani siku imefika kwamba tukakutana naye hivi Harmonize pap, we acha kabisa. Yani kwanza sipati picha. Kwanza sijui, unajua mtu akishakuwa msanii bana, hata hivi akisikia unasema kwamba unampenda anaona kama una nini? Kama tuseme labda unajipendekeza eh? Unajua eh? Anaweza kaona huyu naye sister vipi huyu? Hivyo yani kiselasela kitown town. Lakini kumbe mwenzake kweli na mapenzi ya dhati kwake. Kumbe niko kweli namuhitaji. Sasa sijui kama ipo siku kweli itatokea. Sijui labda. Lakini endapo ikaje ikatokea kweli, nitafurahi sana, yani sana. Yani nitafurahi sana, yani tena sana. Hey, kwanza sipati picha, yani kwanza sipati picha, yani hapa ninavutavuta saa hisia hisia basi hivi.
Upati picha. Mimi najua siku moja tutakukutanisha na Harmonize na nitafanya huo mpango ili ukutane na Harmonize.
Nitafurahi sana. Nitafurahi tena sana tu. Yaani kija sema nyewe uwezo mnao, lakini ndio hivyo. Si unajua wale lazima uanze kumpigia simu, si kumwambia oh hivi na hivi akubali.
Salamu zako na habari zako nadhani anazisikia na anazifahamu kabisa, lakini ni ile tu njia za kuziweka sawa na mkakutana.
Inshallah tuombe Mungu. Kweli kija kutokea hivyo nitafurahi sana. Yaani kwanza furaha yangu haina kipimo. Yaani acha kabisa. Kwanza sipati picha.
Okay, labda Lea, utuambie kitu kimoja labda. Video zako zimetambaa sana, zimefahamika sana Kenya, wapi, Oman, watu wanatazama na wanakufuatilia na wanapenda sana the way jinsi ulivyo introduce kwa kuonyesha hisia zako wazi. Lakini pia na imani mume ambao umezaa naye, sawa, baba watoto wako, labda naye imemfikia hizi video. Hujapata simu yoyote kutoka kwa mwanamume wako na akapata wivu akasema bwana, mimi natamani turudiane?
We. Na chokochoko na nyie. Hiyo ipo. Kwa kweli ipo kwa sababu kwanza nimshukuru Mungu na huwa kidogo na kuaga na watu ambao wanajielewa niseme. Kidogo ambao wanakuwa wasomosomi hivyo. Kwa hiyo kuna mwingine alinitafuta, ilikuwa ni miaka hiyo. Akana nimekuona bana rafiki yangu, hongera sana bana. Unajua mwanamke kujitoa vile bana, yani mimi mwenyewe sijaamini yani. Nikawa naangalia mara mbili mbili nikasema da, kumbe kweli nakubalika. Baba mtoto wangu akaja kunipigia simu. Kwa hiyo umeona mimi usinitangaze, umtangaze yule. Nikamwambia sikia, we kausha, ushanizalisha, potezea bana. Umeona yeye nikamwambia hivyo. Kwa hiyo kiasi fulani kuna wengine walichukia. Kuna mtu ambaye nilikuwa naye mimi ambaye ndo alikuwa ananihudumia kabla sijatangaza hiyo. Huwezi amini mpaka leo siko naye. Yaani kwanza hata simu apokei kabisa.
Alikasirika kabisa.
Hata simu huwezi kunizalilisha, mimi ni mtu mkubwa. Unaenda kujitangaza. Unajirekodi, unapost eti unampenda mtu. So hata mtu akiniona mimi natembea na wewe nitakuwa najizalilisha. Hivyo yani nikamwambia basi haina shida. Kwa hiyo mpaka leo kwa huyu aliniacha.
Lakini mume ambaye ulishazaa naye alitamani mrudiane tena.
Alitamani mpaka yule hata mpaka kesho nikimpigia simu niambia nimeamua kurudiana na wewe. Atakimbia mguu mpaka kisogoni.
Sasa Sasa kwa nini bado hujalizia labda uwe naye urudiane na mume wako muendeleze mtoto aishi vizuri pia malezi ya pande zote mbili?
Yule kwanza wakawa wakijua kwamba yule hakuwa mume wangu. Yule hakuwa mume wangu, kwanza nilizaa na mume wa mtu. Yule alikuwa ni mume wa mtu, nika bahati mbaya nikajikuta nimepata ujauzito kupitia na yeye alichokuwa anahitaji ni kunioa mimi mke mdogo. Ndio hicho alichokuwa anakihitaji. Lakini nikawa najiangalia kwa muda ule, mimi nilikuwa bado ni msichana mdogo sana. Nikamwambia bana, mimi sitaweza. Acha tu nipambane mwenyewe. Ah, basi nipe mtoto. Nikamwambia mtoto sikupi. Yaani mtoto ni wangu. Yaani labda nife uje umchukue mimi nikiwa niko marehemu. Kwa hiyo ndo pale, kwa sababu wewe hutaki kunipa mtoto, ulikataa nikuoe, pambana mwenyewe. Ndio hiyo sababu. Ndio maana nikamwambia nakuja kuambia siku nyingine, kwa sababu nimeng'ang'ania, ibidi nikwambie.
Okay, lakini sasa kutokana na sasa hivi labda anatamani arudi mjengoni kwa Lea hapa JimamaLaHarmonize. Vipi sasa malezi ya mtoto hajatamani kuyarudisha, kushare labda bwana hizi nguo za mtoto, hizi vifaa vya shule vya mtoto?
Hakuna kwa kweli. Kwanza mimi kiukweli hakuna mwanaume ninayemchukia kama anayetelekeza mtoto. Namchukia sana.
Ndio.
Yule nikimpigia hesabu toka tumempata huyu mtoto mpaka sasa hivi na miaka 9, sidhani hata kama 200,000 inafika kumhudumia mtoto. Yaani hata 300,000 sidhani, yaani hata 200,000 yenyewe ni nyingi. Lakini napambana mwenyewe hivyo. Kwa hiyo sidhani kama naweza kufikiria eti kwamba oh alete kaptura alete nini. Hivyo vitu hamna. Wale ni yule ni mjinga mjinga tu.
Labda ushai labda kumkumbushia bwana, kutokana na hili swala, hebu mbona mtoto wako umemtenga? Kwa nini mtoto wako umkumbuki?
Tena mpaka hata nimempigia tu muda sio mrefu, siku sio nyingi. Nikamwambia vipi? Ah, nitakupigia mpaka kesho.
Haya bwana JimamaLaHarmonize, naona Harmonize kafanya avunje mahusiano yako. Sasa wewe ulisema huyo mume ambaye ulikuwa naye ndio alikuwa anakuhudumia kwa kila kitu.
Yeah.
Sasa hivi huduma zipoje?
Anihudumii, ndio hivyo nilivyokuambia, nilivyotangaza tu vile asubuhi anaamka ananipigia kwanza yeye hakuiona. Kwa hiyo shemeji zangu wale ndio waliiona. Bana tunamuona shemeji huko anamtaka Harmonize huko. Eh? Vipi huku? Umeona? Vitu kama hivyo akanipigia simu wewe. Video mbona nasikia kuna video imetumwa bahati mbaya, nikamwambia imetumwa bahati mbaya, nimetuma mimi. Umeona eh? Kwa hiyo kama ni hivyo yani kweli wewe ni wa kunifanyia hivyo? Kwa kuamini kile kitu kwanza kujua kama kweli ni mimi. Ndio baadaye nikaenda nikamwambia kweli ni mimi, nikamwonyesha ukurasa wangu ndio kwa nimetuma. Ni mimi ndio niliyeituma. Kweli alimind, sio siri mpaka leo. Mpaka leo. Yaani hamna kitu tena. Huduma toi kabisa. Yaani Harmonize yeye anikatae tu, lakini ajue kwamba alivunja mahusiano yangu baada ya mimi kujitangaza na mhitaji. Hicho yani hicho ajue kabisa. Tena nionee huruma muda mwingine. Kabisa yani.
Okay, labda sasa kwa mfano Harmonize yupo sasa hivi kwenye mahusiano na unajua hilo. Harmonize imevuja clip moja hivi akiwa na mwanamke ambaye sio wa Kitanzania, na baadhi ya watu wa karibu wa Harmonize wanasema Harmonize hataki tena mwanamke wa kibongobongo kutokana na wanawake wa kibongo bwana, wanatamani ile wanasumbua sumbua mara baby sijui hivi hivi, lakini mwanamke wa kizungu kidogo anakuwa na mambo ya kizungu.
Hakuna kitu kama hicho. Ukiona mwanamke, mwanaume, yani tuseme ukiona mwanaume anataka mwanamke ambaye labda wa nje kwamba wa kibongo wanasumbua, huyo ni muongo. Yaani ni uongo kwa sababu hakuna mwanamke asiyehitaji matumizi au asiyehitaji kuhudumiwa. Hiyo hayupo. Hata iwe nje. Yaani ukiona unatafuta hivyo jua labda unataka kulelewa tu. Labda unataka tu kulelewa. Na kitu kingine yule ana maamuzi yake. Ana maamuzi yake, anaweza kuamua tu kwamba bana mimi nimeamua kutafuta mwanamke mwingine sehemu nyingine labda hao wabongo hivi na hivi. Basi sasa tutamkataza? Huwezi kumkataza. Japo roho kuna muda roho inaniuma kweli. Yaani kuna muda ikiangalia hivi da. Ingekuwa ni mimi huyo. Lakini ndio hivyo, nafasi unakuwa mtu huna, huwezi kufanya chochote. Na ukiangalia kama mimi ndio kwanza nimetoka huko Bukoba kwetu kulima ndizi wapi na wapi. Kwa hiyo anaangalia mtu mwenyewe nimekomaa sasa.
Okay, siri kubwa sana ya Wahaya huko Bukoba ni watu wanapenda sana sifa. Wewe kwa upande wako unaliongeleaje ile kitu? Inaweza kaa hapo unajisifia kweli hapa, kumbe kuna mambo unaongeza mengi sana.
Hivi kuna mtu asiyependa sifa kweli dunia hii? Yaani sawa, ila kiukweli kabila letu sisi hakuna kitu tunapenda kama sifa au ile kujitanua tanua, mimi ndo mimi, eh?
Mwambafai.
Yeah. Yaani hiyo ni ya kwetu kabisa. Ila mimi siko hivyo. Siko hivyo kabisa. Haki ya Mungu.
Okay, Lea, labda tuje kitu kimoja.
Unawaambia nini mashabiki? Unajua ni comment nyingi sana. Na wengi sana wanakusifia, wanakuambia usikate tamaa, na kuna wengine wanatamani kupata mahusiano ya karibu na wewe.
Mimi kwanza, mimi washabiki wangu nawapenda sana. Kiukweli. Mwenyezi Mungu tu awabariki. Unajua mtu anayekupa support na wao onyesha hata upendo kwao. Sawa eh? Mimi nawapenda na nawakubali. Yaani kwanza nimefurahi kwa jinsi walivyonipokea. Wamenipokea kwa upendo mkubwa sana ambao sikutegemea. Sikutegemea, wengi wameonyesha kunikubali, wengi wameonyesha kunitia moyo. Kwa hiyo Mungu awabariki tu na wataona vitu vizuri zaidi. Yaani zaidi ya hichi cha Harmonize vitakuja vingi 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 kutokana na kazi yangu mimi ninayofanya. Kwa hiyo wategemee kupata vitu tofauti, vitu tofauti, vitu vya vizuri. Asanteni kwa kweli. Mungu awabariki kwa support yao. Awabariki sana.
Okay, wewe unatamani ufanye kazi na watu gani na watu gani? Watu gani ambao umeshaelekea malengo kutokana na sasa hivi unafanya clip mbalimbali?
Kiukweli mimi natamani sana kufanya kazi na watu wengi, watu mbalimbali. Lakini nikipata nafasi ya kufanya kazi na Joti nitafurahi sana.
Kwa nini Joti na sio wengine?
Sana. Unajua yule, yani yule baba, niseme ni baba, niseme ni kijana, ni mtu ambaye ana ubunifu sana. Ni mtu ambaye ana ubunifu. Yani ni mtu kwanza hakuna karakta anayoicheza nikaipenda kama akiwa amevaa uhalisia wa mwanamke. Yani hapo ndo huwa ananikosha, anasema jamani au babu. Yani napenda sana. Yani nitafurahi sana siku hiyo.
Sasa Joti ana timbwili timbwili fulani hivi ambalo nikikompea na jinsi ambavyo wewe upo na jinsi ambavyo ulivyo, kwa jinsi ambavyo mimi nimekunyanyua pale. Sipati picha hiyo show itakuwaje?
Hapana, itakuwa ni kawaida tu. Itakuwa ni kawaida kwa sababu sinajua tena.
Basi mimi nakupa go ahead. Ufanye kazi mzuri, Joti aone na mwisho wa siku mfanye kazi pamoja. Lakini pia bila kusahau hapo watazamaji, wafuatiliaji wa Foxe TV, kitu ambacho nakusii wewe ambao unafuatilia ni kusubscribe hapo chini na kushare hii video. Ni show ambayo kidogo ni fupi na itakuwa ni mwendelezo wa interview ambazo tutafanya kitu tofauti tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa na TV ambazo zingine ambazo mnaziona. Kwa cha msingi ni kusubscribe na kucomment na kushare kwa watu ambao watafuatilia na watakipenda hichi kipindi. Thanks, one love.